Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuhal mu'minun. Ndugu zangu Waislamu, karibuni kufuata kipindi chenu, kipindi cha Nurul Islam, kipindi ambacho kinawafikieni mara mara kwa mara kunako TV yenu ya Nurul Islam, TV ambayo imewekwa kwa lengo la kuimarisha dini tukufu ya Uislamu. Kipindi ambacho kimewekwa kunako TV yenu cha kukumbushana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuelekezana kunako yale ambayo yatakayetusaidia katika maisha yetu ya hapa duniani na maisha yetu ya akhera. Kipindi ambacho kimeanza mwanzo kabisa kumwelewesha mwanadamu shahada. Mwanadamu aitambue shahada, kwa sababu shahada ndiyo njia pekee ambayo itakayomfanya mwanadamu anaingia ndani ya Uislamu na anaishi ndani ya Uislamu, na kila anachokifanya kinakuwa na uzito na kinakuwa na nguvu katika dini yake tukufu ya Uislamu. Shahada ni mkataba ambao mwanadamu anaofanyiana na Mola wake, mkataba wa kuishi chini ya sheria za Allah tabaraka wa taala. Wakati mtu yoyote ameamua kuwa Muislamu, ameamua kuingia ndani ya dini ya Uislamu, ameamua awe Muislamu, jambo la kwanza anakaribishwa ndani ya Uislamu kwa kutamkishwa maneno mawili ya kukubali na kukataa, na kumkubali Muhammad kuwa yeye ndiye atakayekuwa mwalimu wa kumuongoza, atakavyovikataa ni hivi na atakavyovikubali ni hivi. Na maneno hayo yanatamkwa: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maneno haya unapoyatamka moja kwa moja unakuwa Muislamu. Na kama maneno haya utayatamka kunako ulimi wako yakaenda moja kwa moja ndani ya roho yako, kwa hivyo wewe unakuwa Muislamu wa ukweli. Baada ya kutamka maneno, inasubiriwa sasa vitendo ambavyo utakavyovitenda. Maneno hayo baada ya kuyatamka yanakubadili, yanakubadili tabia, yanakubadili mwenendo, yanakubadili ibada, yanakubadili mfumo. Na kama haya maneno hayajakubadili, basi maneno haya yanakuwa yana kasoro. Lazima maneno haya yakubadili, kwa sababu mtu yoyote aliyokuwa sehemu fulani akitoka akaenda sehemu nyingine, lazima ile sehemu imbadili mazingira, abadilishe hewa, abadilishe mfumo wa maisha. Na kama mtu alikuwa nje ya Uislamu akaingia ndani ya Uislamu, lazima Uislamu umkaribishe kwa kumpa mfumo mpya wa maisha, kwa kumpa mfumo mpya wa tabia. Na ndio maana kila aliyotoa shahada tabia hubadilika. Leo tunajifunza tabia ya 13 ya mtu ambaye aliotoa shahada. Mtu aliotoa shahada, lazima shahada inambadili, inambadili msemo, inambadili mtazamo, inambadili usikivu, inambadili utendaji, inambadili hata kiitikadi, inambadili ibada. Maana yake baada ya kutoa shahada na kuukubali Uislamu na kumkubali Mtume, Mtume anafika anampa maelekezo ya maisha yote ya namna atakavyoishi. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani akazungumza akasema, udkhulu fi silmi kafa.
Ingieni ndani ya Uislamu nyote, wala tatabi'u khutuwati shaitan. Baada ya nyinyi kuwa Waislam, mjitahidi katika maisha yenu, msifuati nyayo za sheitani, mfuate nyayo za Allah subhanahu wa ta'ala, utaratibu wa maisha yenu na mfumo wa maisha yenu. Sasa kwa hiyo Uislamu unafika unakubadili namna ya kuishi, namna ya kusema, namna ya kula, namna ya kutembea, namna ya ibada, namna ya mazingira, hata namna ya utamaduni. Sasa leo tunasoma tabia ya 13, tabia ya kujiepusha na usengenyaji, kusengenya. Muislamu aliyotoa shahada, Muislamu aliyeukubali Uislamu, Uislamu wake unamkataza na unamkemea kusengenya na kuwasengenya watu. Maana yake mambo mawili: kusengenya kunakatazwa na Uislamu na kuwasengenya watu kunakatazwa na Uislamu. Na kusengenya ni kitu gani? Tutasoma hapa na leo tutaelewa maana ya kusengenya na madhara ya kusengenya. Muislam, kuwa pamoja na mimi, na yule anayetaka kuwa Muislam, fungua masikio, ufuate maelekezo ya Uislamu na ufuate ushauri wa Uislamu na ufuate mafundisho ya Uislamu. Ndugu Muislam, kusengenya ni kumzungumza vibaya mtu asiyokuwepo. Maana ya kusengenya, unaposema kwamba unamsengenya mtu, unaposema kwamba kusengenya ni makosa, ni kumsema mtu vibaya yule mtu ambaye hayupo, mtu ambaye hayupo. Hata kama unayoyazungumza juu yake ni kweli, yale unayazungumza japokuwa yatakuwa ni ya ukweli, lakini kipindi unapoyazungumza ukayazungumza kwa ubaya, ukayazungumza kwenye mfumo ambao yeye mwenyewe hawezi karidhia wala hapendi jambo hilo lizungumzwe kunako mfumo huyo, maana yake unakuwa umemsengenya. Maana ya kusengenya imebainishwa wazi katika mafundisho ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Muhammadu kwetu ni nani? Muhammadi kwetu ni mwalimu. Muhammadi kwetu ni kiongozi. Muhammadi ndiye ambaye anayetuonesha. Muhammadi ndiye ambaye aliyokuwa mbele yetu kwa kufuata kauli ya Allah, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyekuleteeni mtume yachukueni, kwa kuwa yeye ndiye mwalimu wenu, yeye ndiyo kiongozi wenu, yeye ndiye ambaye aliyokuwa mbele yenu. Kwa hivyo lolote lile ambalo alilowakatazeni liacheni, na lolote alilowaamrisheni lichukueni. Kwa hivyo suala la kusengenya ni suala ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameliweka wazi na akalibainisha na akalitolea madhara yaliyokuwa makubwa, ikiwa kwamba mtu ataacha maelekezo ya Mtume akashikamana na kusengenya kipindi Mtume amekwisha kataza kusengenya. Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maneno mazuri, katika maneno ya maelekezo alizungumza akasema, siku moja Mtume alikuwa na masahaba zake, akawauliza, atadruna malghiba, je, nyote mnajua kusengenya? Nyote mnajua kusengenya? Qalu bala. Masahaba wa Mtume wakasema hatujui. Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio ambao wanaejua. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba, alghiba dhikruka akhaka bima yakra, kusengenya Ni kumwongelea ndugu yako, ni kumzungumzia ndugu yako kunako yale ambayo asiyoyapenda, yanayochukiza, hakupenda yazungumzwe mbele za watu, japokuwa ni kweli au sio kweli, lakini yeye binafsi hakutaka yazungumzwe. Maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ikiwa lile ambalo tunalolizungumza juu yake ni kweli? Mtume akasema, ikiwa kwamba hilo mnalolizungumza ni la ukweli, subhanallah, huko ndiko kumsengenya kabisa, huko ndiyo kumsengenya. Maana yake japokuwa ni kweli, lakini yeye hakutaka neno hilo liwekwe wazi au lizungumzwe. Wakamuulize tena Mtume, ikiwa kwamba ile tulilomsema au alilosemwa sio kweli? Mtume akasema, ikiwa kwamba hilo ambalo mnalolisema sio la ukweli, basi bila shaka mtakuwa mmemzulia, mmemsemea uongo kunako hayo ambayo mmeyasema. Maana yake kuna mambo mawili: kumsema mtu yale ambayo hataki yasemwe yawe ya ukweli, basi wewe unakuwa umemsengenya. Na kama utamsema mtu kunako yale ambayo hakuyasema, unakuwa umemsemea uongo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kutokana na mafundisho haya, Muislamu ajiepushe na kumsema mtu wakati mtu hayupo. Muislamu ajiepushe na kumzulia mtu neno la uongo, neno ambalo yule ambaye aliyosemewa hakulisema, au na kama amelisema hakutaka litangazwe, lisemwe, sawa lizuri au la kupendeza, au kalifanya siri, au kalifanya anavyotaka yeye, lakini yeye binafsi hakutaka neno hilo liwekwe wazi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, na kama inaweza ikafikia kwa Muislamu anataka kumzungumza ndugu yake Muislamu na kumuongelea kwa mabaya ambayo anaweza kuwa ameyafanya, basi msubiri ndugu yako atakapokuwepo uyaseme yale mabaya yake na mko pamoja naye. Na kama utayasema mabaya yake hamko pamoja naye, basi wewe unakuwa umemsengenya, wewe unakuwa umevunja haki yake na heshima yake. Uislamu unakataza jambo kama vile hilo. Uislamu haukubaliani kabisa na kumwongelea mtu na kumzungumza mtu kwa ubaya au kwa njia ya aina yoyote wakati huyo atakapokuwa hayupo. Dini yetu ya Uislamu inakataza. Na kama utamsema kwa yale ambayo yasiyokuwa ya ukweli, basi elewa bila shaka wewe utakuwa umemzulia na utakuwa umemsemea uongo. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutaka Waislamu tuishi kwa undugu, tuishi kwa mshikamano, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kulindana, tuishi kwa kusaidiana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufungia milango ambayo inaweza ikaleta chuki, ikaleta uadui, ikaleta dhana mbaya, ikaleta tafaruku kati yetu.
Mojawapo ni kumsengenya mtu kipindi mtu anapokuwa hayupo. Ninaamini kwamba yoyote yule ambaye anaweza akasikia kama wewe umemsengenya, kama wewe umemsema yale ambayo hakutaka yatoke, siamini kwamba ataona vizuri, siamini kwamba atajisikia vizuri, siamini kwamba yeye atakuona kama wewe ni mtu wa maana. Na kusengenya, ndugu yangu Muislamu, hakuishii tu kunako ulimi. Kuna mtu anaweza akasengenya kwa kutumia ulimi, na kuna mtu anaweza akasengenya kwa ishara, na kuna mtu anaweza akamsengenya mtu kwa macho, na kuna mtu anaweza akamsengenya mtu kwa kupitia midomo, na kuna mtu anaweza akamsengenya mtu kwa kupitia maandishi, na kuna mtu anaweza akamsengenya mtu kwa kupitia katika harakati aina mbalimbali. Na yote hayo yamekatazwa katika dini yetu tukufu ya Uislamu, na kila utakalolifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala analiona na atakuhesabia kwalo. Kuna watu wanasengenyana kwa kuangaliana kwa lengo la kumwashiria yule ambaye wanayemkusudia kumsengenya, na kuna watu wanasengenyana kwa midomo kwa kuashiria yule ambaye wanayetaka kumsengenya, na kuna watu wanasengenya kwa kupitia hata miguu au mikono au kwa ishara aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika sura ya 104 aya ya kwanza, Suratul Humaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itawapata na itawathibitikia wale wote ambao wana tabia za kuramba kisogo, wana tabia za kusengenya. Watu wanasengenya kimaneno, watu wanasengenya kimikono, watu wanasengenya kimacho, wanasengenya kwa kuramba visogo, wanasengenya kwa kupitia mambo aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia watu kama vile hao watakuwa na adhabu iliyokuwa kubwa isiyokuwa na mfano. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama kweli wewe ni Muislamu uliyemwamini Mwenyezi Mungu na Uislamu ukakuunganisha na kila ndugu yako ambaye aliyeukubali Uislamu na akauamini Uislamu, wajibu wako ni kuhakikisha unamlinda kila ndugu yako Muislamu na kila baya na kila chafu, na kumuhifadhi na tatizo lolote ambalo linaweza likatokea. Usimwaibishi, usimuweki hadharani, na baya lolote ambalo anaweza kuwa amelifanya ukajaribu kulihifadhi na kulimeza, usiliweki miongoni, usiliweki machoni mwa watu, kama kumvua nguo na kumuweka sokoni na ukafurahia kitendo kama vile hicho. Allah tabaraka wa taala katika maneno mazuri, inawezekana ukamdhania mwenzio maovu, inawezekana ukamfanyia mtu yasiyofaa. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni sana na mambo ya dhanna. Inna ba'da dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhanna ni madhambi, baadhi ya dhanna ni madhambi. Wala tajassasu, wala msifanyiani upelelezi, wala msifanyiani upelelezi. Wala tajassasu, wala msifanyiani upelelezi. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala baadhi yenu wasiwasengenyi wengine. Msieshi kwa kusengenyana, awa kuwasema hawa, awa kuwasema hawa, awa kuwateta hawa, Awa kuwateta hawa, awa kuwafanyia haya, awa la. Msifanye hivyo, msidhaniani mabaya, wala msifanyiani ujasusi wa kumchakata mtu, kumtafuta mtu, kumchimba mtu mpaka ujue undani wake, mpaka utafute habari zake. Kwa nini fulani anakuja saa fulani? Kwa nini fulani anaondoka saa fulani? Kwa nini fulani yuko na fulani? Kwa nini fulani nimemuona na fulani? Ujasusi kama vile huo Uislamu na ukataza. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msitetani, msisengenyani. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi kweli anapendelea mmoja wenu ale nyama ya ndugu yake aliyekufa? Maana yake ni kwamba unapomsengenya ndugu yako Muislam, wewe hautafautiani na yule ambaye aliyekula nyama ya mtu ambaye aliyekufa. Ikiwa kwamba utaona kwamba kula nyama ya mtu aliyekufa ni jambo lisilowezekana, ni jambo lisiyopendeza, ni jambo lisiyokuwa zuri, basi acha kumteta, acha kumsengenya ndugu yako Muislam, au kadhalika hata yule ambaye asiyokuwa Muislam. Acha kumsengenya, acha kumsema vibaya, acha kuyasema yale ambayo asiyotaka yasemeke. Acha kumvua nguo na kumuweka hadharani. Acha kumtangazia yale ambayo hakukwambia uyatangaze. Fakarihtumuhu, chukieni tabia kama vile hizo. Ni tabia kabisa hazimfai Muislamu aliyotoa shahada. Ni tabia ambazo hazimfai kabisa mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni tabia ambazo hazimfai yule ambaye aliyeukubali Uislamu. Wattaqullaha, na kwa wale ambao wamekwisha yafanya wasimamishe na wamuokope Allah tabaraka wa taala. Wattaqullaha, na mumuokopeni Allah tabaraka wa taala. Kwa tabia hiyo ni tabia mbaya, ni tabia ya kuwadidimiza watu, ni tabia itakayowaangamiza watu, ni tabia itakayowasababisha watu wanakosa amani na usalama na utulivu. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Allah tabaraka wa taala kwa wale wenye kutubu ni mwenye kuwakubalia toba, na wale wenye kujipeleka kwa Mwenyezi Mungu na wakafanya toba na wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba, ni mwingi wa huruma, anawahurumia na anawarehemu wale wote ambao waliokuwa katika makosa kama vile hayo, wakajitambua na wakajielewa kwamba wao ni Waislamu, na tabia hiyo haifai kabisa kwa Muislam na kwa yule aliyotoa shahada, wakakiri, wakaacha kabisa moja kwa moja na wakatubu kwa Mwenyezi Mungu, na ikiwezekana wakaenda kumuomba msamaha yule waliyemsengenya, yule waliyemteta, yule waliyemsema, kisha baadaye wakamwelekea Mwenyezi Mungu na wakaahidi kabisa kama hawatoyarudia matendo kama vile hayo. Ndugu yangu Muislamu, kitendo cha kusengenya, kitendo cha mtu kumsema ndugu yake Muislamu ni miongoni mwa uovu na ni miongoni mwa maasi yaliyokuwa makubwa, na ni miongoni mwa matendo ambayo yanaweza yakamsababisha mwanadamu yakamtoa katika Uislamu na yakampeleka katika ukafiri. Muislamu, jiepushe na tabia mbaya ambazo zinaweza zikampeleka mtu katika ukafiri na kumtoa katika Uislamu. Jiepushe na mambo ambayo yanaweza yakakufanya yakakutoa katika tabia njema na yakakupeleka katika tabia zilizokuwa mbaya. Ndugu yangu Muislamu, hakuna kilichokuwa kizuri kama tabia njema. Hakuna kilichokuwa kizuri kama mwenendo mzuri.
Hakuna kilichokuwa kizuri kama Muislamu kushikamana na mwenendo uliokuwa mwema, mwenendo uliokuwa mzuri utakayemsababisha yeye anatafautiana na kafiri, anatafautiana na mnaswara, anatafautiana na Myahudi. Na yote hayo yatapatikana wakati mwanadamu ameshikamana na shahada yake, akashikamana na tabia nzuri, akashikamana na mwenendo mzuri. Ndugu yangu Muislam, rahimallahu abdan sami'a maqalati fawaaha wa hafidhaha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda yule mtu ambaye aloyasikia maneno ya Allah akayahifadhi na akayazingatia na akayafanyia kazi. Na sisi ndugu yangu Muislam, tabia hii ya 13 ya kujiepusha na kusengenya, tujiepushe, tuachane na tabia ya kuwa tunasengenyana. Ni tabia mbaya na inaweza ikatupeleka fasi pabaya kama tutashikamana nayo na kudumu nayo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe ni wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Hii ni tabia ya 13. Endelea kufuata TV yako ya Nurul Islam, TV ambayo inakupa mafunzo na maelekezo ya shahada ili tufuate Uislamu vilivyo. Tukutane mara nyingine katika tabia ya 14 ya mtu ambaye aliotoa shahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.